Nimekuwa huku. Nilikuwa naangalia ground ya Western, nikapata ya kuwa kwa sasa Western wanaunga William Ruto mkono, lakini ni wanachama wa DAP. Tunasimama na DAP kwa ugavana mpaka chini, lakini kura 2027 ya William Ruto. Hapo ndo nilikuwa nataka kufanya utafiti wangu. Umeona mpaka juzi DCP imejiondoa. Huko Western hatutambui Gachagua. Gachagua safari yake inaishi hapa Kiambu. Wacha niende kwa motion. Mr. Speaker, kulingana na yale ambayo nimeona pale Tanzania, we don't need to vote. Kura zetu hazihesabiki. Na kura yako president haitaki. Yule mtu mwenye anataka kura yako ni governor, senator, MP na MCA. Lakini rais anaweza fanya kazi bila wewe na anaweza fanya kazi na wewe pia. Mr. Speaker, Tanzania sikuona watu ambao wamesimama wanapanga line. Na vile nilisikia pale Tanzania, we have 37 million registered voters. Na voter turnout ya Tanzania ilikuwa 87%, which means 32 million Tanzanians walienda kupiga kura. Lakini jambo la kushtua ni ya kuwa Samia Suluhu alipata 31 million votes. Sasa mimi nikauliza hizi votes alitoa wapi na tuliona Watanzania wakiwa kwa barabara. Mr. Speaker, nachukua hiyo point yangu nikirudisha Wakenya 2017. Ama tuanze na 2007 ambapo Wakenya kutoka Mombasa, Lamu, Turkana mpaka huko kwetu Mumias walikuwa wamesema ni Raila Amolo Odinga. Wakenya walikuwa wamesema ni Raila Amolo Odinga. Lakini watu wawili watatu wakasema tunataka Mwai Kibaki. Na Mwai Kibaki akatawala Kenya kwa miaka 10 bila kura yangu na bila kura yako. Nikakumbuka tena 2017 hapa kwetu Kenya, Maraga alisema election ya Kenya ilikuwa mbaya kabisa, ilikuwa na ukora ukora mingi sana, lakini bado Uhuru Kenyatta akamaliza yake 10. Mr. Speaker, nataka kusema nini hapa Kenya kwa wale watu ambao wako opposition? Hii ni advice nataka kuwapatia. Wakati uko kwa ground, usitafute kura peke yake. Kura haitakusaidia. Kalonzo Musyoka na Matiang'i na huyo sijui nani, huyo mtu wa mlima, msitafute kura peke yake, haitawasaidia. Tumeona watu wamekuwa na kura na haijawasaidia. Raila amekuwa na kura kutoka 1997 mpaka wakati amepelekwa pale kwake Kang'o Kajaramogi. Hakuna vile kura imemsaidia kwa maisha yake yote. East Africa, you just need three things for you to become the president. Mambo matatu. Ya kwanza, network. Unahitaji network kama yenye William Ruto ako nayo. Unaongea na SK Macharia anafanya mambo yake. Unaongea na watu wawili watatu anafanya mambo yake. Unaongea na ule jamaa wa Mireli, huyo Mireli, huyo jamaa wa Machuma anakufanyia mambo yake. Network. Number 2, unahitaji watu ambao wale watu wa vifua, chest thumpers. Mtu ambaye anaweza ingia mahali akuombe, ajifanye, yani akupeleke mahali bila kingpin wa hiyo area. Kwa mfano, mtu kama William Ruto. Ruto akitaka kwenda Ukambani hahitaji Kalonzo. Kalonzo hawezi peleka Ruto Ukambani. Ruto akienda Ukambani sasa anapelekwa na Alfred Mutua. Anafika Ukambani. Ruto akitaka kuenda Nyanza before achukue Raila, alikuwa anaenda na Obado. Na anaenda tu. Ruto akitaka kwenda Western, alikuwa anaenda na akina Malala before Raila ingie. Lakini sasa nyinyi opposition mumechukua yani mtu kama Matiang'i. Matiang'i ana right man Western, Matiang'i ana right man Ukambani, Matiang'i ana right man kwa Wauria. Sasa unataka kukuwa rais wa wapi na una right man? Mr. Speaker, hiyo ni jambo la kwanza, network. Jambo la pili, unahitaji kukuwa na kitu ambayo inaitwa finance. Unahitaji pesa. Siasa ni pesa, my friend. Siasa ni pesa. Kama una pesa, achana na siasa.
Kama una pesa, achana na siasa. Narudia, kama una do, achana na siasa, fanya kazi ingine. Maraga, namalizia. Maraga juzi amefanya kampeni huku chini huku hapa town, ameita vijana. Akadhani ati Gen Z tu ataingia hapo kwa mkutano yake ati aongee alafu hawaachi. Wakati alikuwa anaenda aliambiwa alete atoe form. Alishindwa kutoa form. Akaambiwa siasa ya Kenya kama una do brother, hauwezi succeed. Alafu ya mwisho, siasa ya Kenya unahitaji your community. Si watu, your community, kabila yako ikusupport. Your community peke yake imetosha kukufanya president hapa Kenya. Si tumeona na Kibaki. Kibaki si aliwekwa na Mount Kenya peke yake 2007 na akatawala. Si tumeona Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aliwekwa na kabila ngapi? Mbili, 2013 na 2017 na akatawala. Raila mwenye alikuwa na control community 37 amewahi kuwa rais. Raila amecontrol community 37 amewahi kuwa rais. You need network, finance na your community. Kama unaweza vitu tatu, achana na urais, tafanya kitu ingine, unaweza kuja tulime mashamba hapo. Thank you, Mr. Speaker.
Spika, nimesikia mbunge mwenzangu wa Butere. Sijui ni Butere ya Uganda ama wewe uko Butere gani? Juu pia mimi ni mbunge wa Butere, lakini hapo umejaribu kuwadanganya, kuwafunika macho, lakini sawa. Nimesikia ukisema lazima ukuwe na machinery, sijui ukuwe na nini, hatujakataa. Ukuwe na pesa. Lakini 2027, wacha nianze na finali kwanza. 2027 hakuna mambo ati sijui uko na pesa hauna pesa. So long as tunatoa president ambaye yuko, ambaye ni Samoei Ruto, hatutataka kuangalia pesa, hatutataka kuangalia nini. Kitu ya kwanza hii ya juzi nilisikia mkisema Mutahi Kagwe aliongea mbaya, sawa, nimeenda nje kidogo. President wetu alituambia nini juzi akiwa Kakamega? Anatuambia mtu mwenye angeshindana na yeye ni mtu mmoja ambaye ni marehemu Raila Odinga. Ni matusi si matusi? Nimemalizana na ule mwenye ningeshindana na yeye, kumaanisha yeye anajua ni yeye automatic, si ndio? Sasa ile kitu tunamwambia, kura tunapiga. Nimesikia tukiambiwa tusipige kura, tusisumbukane kama tunaenda kupigia mtu mwingine. Kura tunapiga, kura zinahesabiwa. Ile kitu ilifanya Samia Suluhu ametangazwa mshindi ni kwamba alienda akiwa peke yake, hata kama walimpatia kura mbili, hiyo tu ndiyo amepita nayo, kumaanisha alikuwa peke yake na wenye walimpigia ni watu wake, kumaanisha lazima ashinde. So hiyo hawezi ukatuambia hakushinda ama hakufanya nini. So ni wenyewe vile wataamua ndio vile watafanya kulingana na hiyo quarter final yao. Nikirudi ambapo umetuambia Uhuru Kenyatta, Maraga alikataa, wakarudi. Sawa, walirudi. Uhuru Kenyatta alikuwa anapingana na nani? Alikuwa anapingana na Raila Odinga. Raila Odinga aliboycott kwenda kwa ballot. Kumaanisha huyu jamaa alikuwa peke yake. Kura hata kama zilipigwa mbili tatu, alikuwa peke yake. Hiyo obvious yeye ni mshindi. So nawaambia wanabunge, enda upige kura. Ukishapiga kura hiyo ingine sasa tuwachie, hata kama ni Kalonzo huyo mwenye mnasema ni muoga, mtajua hiyo siku. Kama ni Matiang'i mtajua hiyo siku. So msianze kusema ati oh, sijui fulani ni muoga, lakini mjue pia kura ni watu wawili wako kwa hiyo debe. Kalonzo whether ndiye atakuwa mbele ama Matiang'i ndiye atakuwa mbele, lakini opposition tushapanga. So msituambie hatujajipanga, tumejipanga tayari. Alafu cha kumalizia, nimeambiwa kuna Museveni pia. Wacha niende kwa semis. Museveni amesema apewe tamu ya mwisho. Hatujakataa, unajua pia lazima acheze na akili zenu. Akiwaambia tamu ya mwisho, whether atakatalia si hatujui, juu unajua tangu 1986 ameongoza mpaka saa hii. So akisema kulingana na health yake, akisema mpatie tamu ya mwisho pia inaeleweka. Hata sisi tulikuwa tunataka tupee baba before aende, lakini sasa kulingana na yeye mwenyewe pia hakuwa anataka kukalia hii kiti. So hiyo hapo tunaomboleza, lakini pia tunasema samahani kama ulipiga kura na haikuenda vile ulitaka. Wakati tulikuwa tunapiga kura hapa, mimi nilikuwa tu opposition na nilipigia Ruto, ambapo mwenye yuko saa hii mimi ndio nampinga. Nakumbuka bwana Spika, tulikuwa hapa tukipingana na wewe ukisema Ruto anashindwa asubuhi, na mimi nikakuambia ni sawa sawa. Na saa hii pia nawaambia Ruto, whether you like it or not, hakuna mahali anaenda. Upige kura, msipige, hakuna mahali anaenda. Leska, kuna swali?